Usichukulie mambo ya mitandaoni serious. Oye Lamek, mambo usije ukachukulia mambo ya mitandaoni serious. My dear friend, utaona watu wote Diara Lolo aka Rita sawa. Kila mtu ana uhuru wa kuwa timu yake na hatuonyeshi kwamba tunagombana eti kwa sababu wao wanagombana sisi tunagombana. Hapana. Unaruhusiwa kuchagua timu yoyote na ukawa upande wowote, na msiwe mnachukulia mambo ya mitandaoni serious, kwa sababu unaona watu wanatoa maneno huku wa Madam Boss wanapeleka kwa Diara Lolo, wanatoka kwa Diara Lolo wanapeleka kwa Madam Boss. Kiukweli hiyo sio nzuri. Aisha anasema mimi timu. Wewe hujapewa mswaki wewe. Aisha hujapewa mswaki wewe. Janet Beauty eti huyu Lamek ndo shemeji yetu. Ah, shindwa jamani, watesi kwa kujiamulia mambo. Ah! Yaani mradi tu kuyazua. Amesema nipo hivi, huyo Omari katoka kuomba Madam Boss msamaha maana alikuwa balozi. Okay. Mmesikia huko? Mmesikia huko? Watu wameshaanza kuyamaliza sababu wameona yani ugomvi wa TikTok hauna kitu cha maana. Ni bora tukae pembeni tuseme bwana, sisi tunagombana lakini kwa sababu ya biashara zetu, kwa sababu hivi mmenoti watesi wauza vipodozi, wauza vipodozi ni wanaongoza kwa ugomvi huku mtandaoni, ni wanaongoza kwa maduka ya kuuza vipodozi huku mtandaoni. Hivi nikiingiaga TikTok nakutaga wauza vipodozi, unaswapu unaona wauza vipodozi wako live. Hivi nasemaga hakuna biashara nyingine, hamna wafanyabiashara wengine? Eti nyie mja notes watesi wauza vipodozi kiukweli. Yani kwa upande mwingine mimi nawasifia kwenye upande wa TikTok wauza vipodozi wameuteka, wauza vipodozi wameuteka. Umeona TikTok anasema ushawahi kuona yule Diara Lolo alikurupuka kumwataki mwenzie ana date na Omari. Ya, alafu kitu kingine Madam Boss ana tabia za kuwekaga vimemezi. Hata mimi waga na vikomentiaga huko. Kama aliweka kimeme afu kikamgusa Diara Lolo, ndo Diara Lolo akaanza kutema nyongo. Na pia ni moja kitu kikubwa tu, sio kwamba ni kwa sababu ya hiyo meme. Wana wivu wa kibiashara. Yaani lazima kuwa kuna ushindani wa kibiashara, sababu wengi unakuta huku mtandaoni wanagombana kwa sababu unakuta wanafanya biashara moja. Kila mtu anakwambia yes, niliangalia akaunti yake nikaona wewe kumbe wanauza cosmetics. Oh, wanauza na dawa ya kupungua. Basi lazima wao wanagombana ni kwa sababu ya wivu wa kibiashara na sio kitu kingine. Eti na wewe jiite Kerry Cosmetics. Hapana. Hey, kama una mpango, una plan ya kufungua duka la cosmetics, my dear friend, cancel huo mpango. Tafuta mpango mwingine. We, wauza vipodozi wako wengi wametaradadi huku mtandaoni. Ukiingia sasa hivi ilikuwa ni mida ya saa ngapi? Naenda nyumbani around saa 2 saa 3. Na swap hivi Nifa Cosmetics wa Sinza. Na swap hivi Nifa Cosmetics wa Makumbusho yuko live. Na swap Madam Boss ndo huko anacharuana na Miss Lolo. Na swap hivi Diara Lolo yuko live. Na swap JJ Cosmetics. Na swap Wolper yuko live. Nikasema mama, hey, wauza vipodozi wanajua kujitafutia wateja jamani huko mtandaoni. Hey, cosmetics zimekuwa nyingi, naonekana sasa wateja, watu wengi wanapenda urembo. Tuseme mtu anataka kupambania ngozi yake mpaka iwe sawa. Sasa ukiangalia huko mtandaoni wako hivi. Hapo hujaingia wa Kariakoo, kina Janeli wameshatoka huko kwenye TikTok. Janeli alianzia huko. Ameshatoka huku. Sasa hivi yuko ameshapata wateja wake, hana hata muda wa kucharuka. Keri, mbona mimi nilikuwa nishapata filter ya kuingia live na kuuza vipodozi. My dear, utabidi uchanganyikiwe sana. Kama unataka kuingia kwenye hii competition ya wauza vipodozi, utabidi uwe chizi chizi sana. Yaani utafute wateja, sio Insta uwe live, sio TikTok una posti kama mwenda wazimu, ili mradi upate wateja na uwe na bidhaa za konki zenye majibu ya haraka. Wewe siku hizi mpaka Nifa wa Sinza, Nifa anaingia live anauza vitu vyake. Wewe hii maduka yamekuwa mengi sasa hivi, wagomba ni wateja ni wakugombania.
Niwaambie wateja ni wakugombania. Alafu wanasema mbaya zaidi huyo Mari hajamuoa huyo Lolo na hana mke. Yani mimi kwanza nikiona mwanamke anampambania mwanaume, yani nasikitika sana. Ah, chaga hizo mambo afu mtandaoni bwana, kama unampambania hata mpambanie kimya kimya. Yani usije public. Unamgombania wanaume hawa, jamani, wanaume wanafanya watu vibaya. Unaweza ukampambania kumbe yuko kwa mwanamke mwingine. Sijui unasikia aya ana mwanamke mwingine ana discover. Wewe uko huku unagombana mwanamke mwenzio, kumbe mwanaume mwenyewe yuko na mwanamke tena mwingine. Sasa utajiuliza unamaliza kugombana na huyu uhamie kwa huyu au utabaki mwenyewe utulie? Jogo wapigana matukio balaa. Wanaume sio watu, je, watesi. Twende kwenye umbea mwingine. Matajiri washalipia. Ashuna naomba simu. Sasa hii voice note jamani. Unajua nimekaa hapa naongea na nyie nafikiria ni jinsi gani ya kuiwasilisha kwenu. Mimi nitagombania mpaka mapenzi yanitoe roho. Ha, Nesa. Unamgombania nani? Huyu Mudi? Au unamgombania mtu mwingine? Jamani, leo Uncle T ana jambo lake. Birthday. Nakwambia Uncle T ana miaka 27. Ni Uncle T ana miaka 27. Sema kwenye upande wa nani atabaruza sana. Kuna mpaka stage. Kwenye upande wa mapambo, Uncle T kweli kajipanga jamani. Anaweka mpaka screen. Jamani, Uncle T ana miaka 27. Mbona mnataka kubisha? Mbona ulikuwepo mpaka unabisha? Haya, twende kwenye umbea namba 2, umbea wenye kisasi. Sikilizeni watesi. Sema hivi, wanarudi kwa Lolo. Wanasema Madam Boss kasema hivi hivi. Jamani, watesi kwa maneno. Watesi kwa kuruzusha maneno, kugombanisha watu. Ah, dhambi yenu mtachoma moto vibaya nyie. Yaani watesi kwa kuanzisha mtu. Unamkuta Madam Boss amekaa zake anataka kutangaza bidhaa zake, unasikia amesema amekuachia, amekuachia wewe. Wanaenda tena kwa Madam Boss alichokijibu. Wanaenda tena kwa Lolo alichokijibu Madam Boss, wanaenda kumwambia wanampa tena maneno haya, huku sijui anaringisha na gari, huku sijui anaringisha na majumba. Nyie jana kulikuwa kwa moto. Haya, kitu kinachoendelea, mkihitaji niongelee history ya Madam Boss pamoja na huyo DOKTA Lolo. Of course mimi ninayemjua pale ni Madam Boss tu. Huyo DOKTA Lolo ndio yenyewe nimemfahamu jana tu. Maana sitaki kuwa muongo mkasema okay ni muongo. Mimi nimemjua jana kwa sababu nilikuwa napata share nyingi. Nasema jamani, mnanishare kuna nini huko DOKTA Lolo? Nikasema mtu anatangaza labda dawa zake bwana huko. Kwa hiyo sikuwa nazingatia we. Akanifuata akamwambia wewe njoo huku unapitwa, ndo nikaanza kufuatilia. Sasa kwanza niungisheni niongee. Niungisheni niongee, niungisheni kwanza niongee. Hizi ni za kuwekea miswaki bafuni. Miswaki yako unajua watesi wengi mnaoniangalia hapa mnaweka miswaki yenu kwenye kopo. Uongo kweli?